Walitembea kuhubiri Injili kwa ujasiri na kwa imani, wakawatangazia watu wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini dunia haikuwakubali, wakapigwa na kudhalilishwa, wakafungwa minyororo migumu na kutupwa gerezani. Mikono imefungwa kwa chuma, miguu imekamatwa kwa minyororo. Usiku ulikuwa mrefu na baridi, lakini mioyo yao haikufungwa. Maumivu hayakuwazuia, minyororo haikunyamazisha sifa. Waliimba gerezani, wakamwabudu Mungu katikati ya mateso, wakamwinua juu. Walimtumaini kabisa, hawakukata tamaa. Kwa sauti ya imani gereza likatetemeka. Wafungwa wengine walisikiliza, wakastaajabu kwa nyimbo zao. Badala ya kulalamika, walitoa sadaka ya sifa. Usiku wa manane, sauti zao zilipaa juu, maombi na nyimbo za shangwe zikafika mbele za Mungu. Na ghafla ardhi ikatikisika, msingi wa gereza ukayumba, milango yote ikafunguka, minyororo ikavunjika. Waliimba gerezani, wakamwabudu Mungu, na mbingu zikajibu kwa nguvu ya ajabu. Hakuna kifungo cha kudumu mbele za Mungu aliye hai, kwa wanaomwamini kwa moyo wote. Kama Paulo na Sila, tutaimba katikati ya dhoruba, tutamsifu hata gizani, tutamwamini bila masharti. Hakuna minyororo itakayoshinda, hakuna gereza litakalodumu, maana Mungu tunayeabudu ni Mungu wa miujiza. Tutamwamini kabisa, hata kama hali ni ngumu, kwa sababu sifa zetu zitaleta ushindi. Askari akatetemeka kwa hofu, akadhani wamekimbia, lakini Paulo akasema kwa sauti, "Usijidhuru, tuko hapa." Hata katika uhuru wao walichagua kuokoa nafsi, na nyumba ile yote ikaona wokovu wa Bwana.
Toka gerezani hadi ushuhuda, kutoka mateso hadi ushindi. Mungu aligeuza historia kwa sababu